Ujio wake tumezungumza masuala mbalimbali ambayo yanahusu maboresho ya mazingira ya uwekezaji nchini, hasa kwa yale yanayo tuunganisha kituo cha uwekezaji pamoja na mamlaka ya mapato. Nikushukuru sana Commissioner General kwa kutembelea. Ni jambo la kihistoria kwa muda mrefu. Hii ni kwa mara ya kwanza kwa ninavyofahamu kwa Commissioner General kuja kufanya ziara maalum ili kusikiliza changamoto za wawekezaji, lakini pia kusikiliza taasisi ambayo ndio imekuwa mwanzo au taasisi ya kwanza kwa wawekezaji wanaokuja nchini. Tumezungumza kuhusu masuala mbalimbali yakiwemo moja, kuboresha ushirikiano wa kitaalamu kati ya TIC pamoja na TRA. Pili, kuweka mfumo wa pamoja wa kutatua changamoto za wawekezaji zinazojitokeza baina ya taasisi zetu mbili. Lakini tatu, kuwa na timu ya wataalamu ambayo kwa mara kwa mara itakuwa ikikutana na kupitia ushirikiano wa taasisi zetu mbili na kuangalia namna ya kuboresha utendaji wake. Na nitumie wakati huu moja mbele ya umma huu kukupongeza tena Commissioner General kwa kuteuliwa na kwa uongozi mzuri wa taasisi yako, ikiwemo matokeo mazuri sana ya maongezeko ya makusanyo makubwa ambayo TRA mnayapata. Na nitumie pia nafasi hii kukuahidi wewe pamoja na wenzako ushirikiano kutoka TIC pamoja na wataalamu wetu ili kuhakikisha kwamba Watanzania pamoja na wawekezaji wote nchini wanakuta mazingira yanayotabirika na mazingira yaliyo salama kwa ajili ya uwekezaji wao. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa ujio wako na ninaamini kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja na kushirikiana kwa karibu kwa manufaa ya Watanzania. Kwa hayo machache, Commissioner General, nikukaribishe pia uzungumze na umma. Karibu sana.
Mimi na wenzangu tuna furaha leo kufanya kikao cha pamoja kati ya TRA na TIC kwa lengo moja la kuwahakikishia wawekezaji kwamba kunakuwa na uhakika wa right zao zote ambazo wanatakiwa kuzipata, lakini kuwasaidia waweze kudischarge obligation zao. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza pia TIC, wanajitahidi sana kuleta wawekezaji wengi, na wale wawekezaji wanaoleta ndio walipa kodi wetu, na tuna mkakati maalum wa kuongeza walipa kodi. Kwa hiyo TIC ni wadau muhimu sana kutusaidia kuongeza walipa kodi, lakini wakija hapa lazima wapate yale ambayo waliahidiwa watayapata. Kwa hiyo tumeunda timu ya kutatua matatizo yanayojitokeza kwa wawekezaji kwa haraka sana ili waendelee kufanya shughuli zao. Nataka niwahakikishie wawekezaji wote ambao wapo, ambao wana changamoto za kikodi, TRA na TIC itafanya kazi kwa pamoja ili kutatua na kumaliza changamoto zao za kikodi walizonazo. Lakini pili, hata wanapoendelea kufanya shughuli zao za kiuchumi, kama kuna mambo ya kodi yanayotakiwa kufanywa kwa haraka, nataka niwahakikishie hii timu ambayo tumeunda itafanya kwa haraka zaidi. Mwisho ni washukuru kwa mchango wanaotoa wa kulipa kodi wawekezaji ambao wanapitia hapa, na waendelee kutimiza wajibu wao kwa mujibu wa performance agreement, ikiwemo kulipa kodi yenyewe, kuajiri Watanzania, lakini hata kuwapa kazi Watanzania kwenye local context. Asante sana mkurugenzi.
Asante. Kuwakaribisha wawekezaji wote wa nje kwenye mkutano wa majadiliano kati ya TIC na TRA pamoja na wawekezaji wote wa nje walioko nchini Tanzania tarehe 31 mwezi Oktoba jijini Dar es Salaam. Na tutatumia mkutano huu kama alivyozungumza Commissioner General kusikiliza na kuendelea kutatua changamoto zozote za kikodi pamoja na za kiuwekezaji ambazo wawekezaji wote wa nje pamoja na Watanzania wanazo hapa nchini.
Na mwisho kabisa niseme kwamba haya yote ni mwendelezo wa nia thabiti ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kufanya uwekezaji kuwa nyenzo kubwa ya kukuza uchumi na kupunguza umaskini nchini.